Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Kama kuna wimbo ambao sasa hivi unatajika sana, wimbo ambao umezungumziwa sana, yani ni wimbo Hello ambao ni cover aliyoifanya Adele, lakini imerudiwa na Jimmy Gait ambaye niko naye kwenye line ya simu. Mambo vipi kakangu Jimmy?
Mimi niko sawa, niko fitire.
Uko fitire mbaya sasa?
Bayare, saware.
Okay, sasa kwanza Kuna Day imefanyaje? Mimi naona umetoa Kuna Day imegonga video pia imekaa vizuri. Response ya Kuna Day kwanza ilikuwaje kabla hajakuja kwenye hii kazi?
Watu walipenda Kuna Day sana. Bado ni club banger. Tunasonga tu.
Okay, sasa alafu ukaja ukatoa ngoma ya Hello. Kwanza kitu gani kilikuinspire ukasema acha nitoe ngoma pia wewe urudie ngoma ya Adele ufanye cover?
Wajua niliangalia vile hiyo ngoma iko na emotions, eh? Na nikaona the reason hiyo ngoma ni big ni juu iko na those feelings, yani ni deep sana, unaona? Then nikajiuliza, manze God, unajua sometimes yeye anakuanga mdeep sana akituongelesha.
Naam.
Na anatakanga tu tusikie yani heart yake vile inatupenda, yani inatutaka tu sana yani. So nikasema wacha nitumie the same platform na hiyo ngoma. Vile watu wana feel hiyo emotion yani.
Naam.
Ni translate kwa God vile yeye feel, because God ni person, una get? God ni person, so ako na feelings, ana feel akiona tuna walk away ana feeling mbaya, unacheki? So nikaona nitumie hiyo cover ku bring out that message yani.
Okay, kwa hivyo wewe ulifanya baada ya kuguswa na wimbo wenyewe, wimbo wa Adele wenyewe pia ulikugusa, right?
Yeah, cause hiyo ngoma iko na deep meaning, una get? Yani ana feel venye anaambia mpenzi wake, unaona? So nikaona God anatupenda sana, pia God ni mpenzi wetu, una get? So pia yeye ana venye ana feel akiona si hatuko na yeye.
Okay, sasa reactions umezipata. Umeona naona umetrend kwa Twitter 2 days.
Mazejo.
Kwanza hiyo, how does that make you feel? Hizo critics jinsi walivyoongea na kile ambacho kiliongea, kwanza kinakufanya usikie namna gani?
Niko fitire budare.
Kwa nini uko fiti na watu wanakuponda? Watu wanakuponda sana.
Wajua kwa ulimwengu wetu wa muziki. Ama kwa limelight. Lazima u expect watu wataongea. Sometimes wanaweza ongea mazuri, sometimes mabaya. Na ni lazima ukuwe na ngozi ngumu ya kuabsorb kila kitu, wajua. Na mimi sina hard feelings na anyone. Mimi napenda Wakenya sana. Unage? Ndio maana mimi hushinda nikiwaletea mangoma juu Wakenya ni watu very special. So I have no hard feelings. They're just expressing opinions zao, which is right.
Are you saying that they are right? What they are saying is right?
I think the most important thing ni kusikiza hiyo message. For me, hiyo ndio the most important thing, no? So wasikize hiyo message, waende na hiyo message. Juzi ukisema ati ni gospel ama hiyo ngoma sijui ni secular. Unajua hakuna beat yenye ni gospel na secular, una get? Kila mtu ana samplingi ngoma fulani, unaona?
Okay. Kwa hivyo katika maoni ambayo yalitumwa na watu, gani ambayo wewe mwenyewe ilikufurahisha sana ama ilikuhuzunisha sana? Katika ridiculous labda criticism ambazo umepata, labda gani ambayo ilikugusa sana ama ambayo
Kuna wewe ilinichekesha mpaka nikaanguka chini.
Ehe, ilisemaje?
Kuna jamaa mmoja, I think anajiita Ruto, eh? But I think amechukua jina ya deputy president. Kwa Twitter anajiita Samoei Ruto. Maana huyo jamaa amenibamba sana.
Amesemaje?
Ati ambia Jimmy Gait hatuko pamoja kwa hii. I disown Jimmy Gait, he's from Uganda.
Ati Uganda can have him. I disown Jimmy Gait.
Lakini yenyewe mimi nimecheka ile sijawahi cheka kwa hii dunia.
Okay, sasa Do you feel discouraged?
Jana usiku. Mbona nikuwa discouraged, baba? Mimi na thrive. Mimi na thrive na anything.
Naam.
Yeah. I'm the CEO and the founder of Make It or Make It.
Okay, so
Make It or Make It is maintaining positive attitude no matter what.
Okay, sasa what should we expect now? Umetoa ngoma, imepondwa kwenye YouTube, nimeona ile audio umeweka kwenye YouTube, watu wame comments hapo ni za utani mwingi sana. What should we expect? A video?
Video inakam. Hatusimami, hatusimami. Video inakam.
Okay, sasa your last word, neno gani la mwisho unamalizia kwa kuambia mafans wako?
Mimi napenda mafans wangu sana na nawashukuru. Kuna wale mafans ambao yani naona wananishikilia, wanaongea poa, na pia wale ambao wanaongea venye wanaongea, nawapenda wote yani, because wote ni mafans, wana express feelings zao, una get? So I really appreciate all my fans na nawishia Merry Christmas and a Happy New Year, manzi.
Asante sana Jimmy Gait. Thank you so much for your time. Asante pia kwa kuweza kuelezea hisia zao kuhusiana na reactions za watu kuhusiana na wimbo wako.
Nashukuru sana, bro.
Okay.